In fact yeye amenitangulia. Mimi nilikuwa niende nijifunge kwa kamba pale kwa county government kwa nyororo, lakini juu ametangulia tunampa support.
Nimepata tu Wakenya wakatuma 20, 10 ambayo siwezi angalia sasa kwa simu kwa vile siwezi waachilia mtu. Lakini naomba Wakenya ambao watasimama na mimi pia waendelee na wasikufe moyo, kwa vile hii ni sauti kwa Wakenya wote, sio sauti kwa mtu mmoja.
Na nilipopata habari hizi nikiwa mjini ikanilazimu nije. Unfortunately nilikumbana na kisa ambacho hakikunifurahisha. Nilikuta mtoto hapa akilia, msichana mdogo, msichana wake, na tayari yeye alikuwa ameshakumbatia mti, lakini nikakuta dhihaka ilikuwa mingi, watu wanasema shuka, hauna kazi ya kufanya. Lakini nilipohoji polepole nikakuta ilikuwa ni valid. Alinieleza story yake na ambayo ilinitouch.
Yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Alfajiri Digital Space, na tunaelekea kufanya interview yetu ya pili. Kumbuka ile interview yetu ya kwanza tumeifanya pale around KCB na tumekuwa tunashoot jamaa mmoja ambaye ameamua atakuwa anakaa juu ya ngazi for the next 56 hours. So interview yetu ya pili tuko hapa ni opposite Kitale Museum na tuko maeneo fulani ambayo kuna jamaa anakumbatia miti. So tutakuwa tunaenda kumhoji tuweze kujua anakumbatia mti kwa sababu gani, na kukudokezea tu kidogo, jamaa huyu nimesikia anakumbatia miti ama mti kwa sababu anataka kupeana awareness on something to do na education. So tutakuwa tunapiga naye story, na after hapo pia tutakuwa tunachukua maoni kutoka kwa wakazi ambao wako hapa kwa wingi sana wanashangilia na kusherehekea, na pia ukiangalia nyuma yetu utaona kuna ambulance ambayo inashughulika na jamaa huyu kumcheck kama afya yake iko sawasawa. Nimeona wanamfanyia check up ya pressure, sukari na kila kitu so that ku make sure kwamba everything is in order. So tutakuwa tunapiga na watu story alafu tuweze kujua 1 2 3 na tutajifunza 1 2 3 kutokana na hii situation. So kama hauja subscribe kwa hii channel, kindly head on to all social media platforms and search Alfajiri Digital Space on YouTube, Instagram, Facebook, TikTok na kila mahali. Mimi naitwa Majani Chezo all the way from Kitale, Trans Nzoia County. Asante sana. Let's dive into it na tuweze kusikia huyu jamaa anasemaje. Na as I told you, this guy has taken on the challenge ambayo ilianzishwa ama ilifanyika kuwa maarufu na Truphena Muthoni, na tunataka kujua kama, kwanza kama pia tutataka kujua kama imekuwa ni mojawapo ya inspiration ambayo imemfanya akafika katika hii situation. So first of all, let's get to know who this guy is and other stories will follow. Ni aje bro?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Naitwa David Wanyonyi. Naitwa David Wanyonyi.
David Wanyonyi, issue ya kukumbatia miti imekuwa sasa ni an initiative ambayo inafanywa na watu kibao sana in the Republic of Kenya, na most probably itakuwa inafanywa na watu globally, na imekuwa inafanyika kwa sababu sana ya sababu za kimazingira. Labda mtu anaweza taka kujua wewe Bwana David, kwa nini una hug mti na kwa nini una hug mti leo?
Mimi nakumbatia mti kwa sababu mazingira ya taifa la Kenya ni mabovu. Kwa upande wa elimu, miti inasimamia mazingira, na mimi natumia mazingira kwa upande wa elimu. Elimu kaunti zote 47 kuna shida. Wazazi, ukiniona mgongoni nimebeba mkoba. Huu mkoba na ashiria mwanafunzi ambaye ameenda shule na anarudishwa nyumbani. Hana school fees na mzazi wake pia hana ile uwezo. Tamu napata ni fupi, muhula ni mfupi, na mzazi anatembea na mtoto barabarani na hawana popote pa kwenda. Hapa serikali imefunga macho na pia wanatumia machief na area commissioners kutisha wazazi.
Kwamba watoto wawe shuleni. Wamesahau uchumi, biashara zinafanyika kwa shule, uniform unauziwa 20,000 ambapo unatakana ulipe school fees. So niko hapa kuhamasisha jamii na hata wazazi wengine ambao mna watoto nyumbani, tokeni nje. Wale watoto kama hawaweki shuleni, pelekea chifu na ukumbatie mti. Yeah.
Bwana David, do you have any personal story ambayo imekupea inspiration ya wewe kuja hapa siku ya leo na labda kuamua ku make a decision ya kukumbatia mti? Do you have anything that has ever happened to you in line of education situation, maybe imekufanya ukakosa elimu ama umeona mtu akishuhudia ama umeshuhudia mtu akikosa elimu kutokana labda na kukosa karo?
Mi mwenyewe nimekuwa na challenge, nimetoka kwa jamii ambayo ni ya umaskini. Nimesoma shule ya kutwa, naenda shuleni na kurudi nyumbani. So kulikuwa na ugumu kunyeshewa barabarani, chakula hakuna, school fees hakuna. Na baada ya hapo kufika kidato cha 4 sikuweza kwenda masomo ya juu. Ndio nilihitimu kidato cha 4 pekee. Yeah.
Mtu anaweza taka kujua Bwana Wanyonyi, utakuwa unakumbatia huu mti labda kwa muda gani na ni nini ambacho unatarajia kutokana na hii initiative, maybe from the political class, the social class ama well wishers ambao labda kuna vitu wanaweza kufanya ku make sure that whatever you are championing inakuja kuwa true.
Hapa kwa vile mimi nilikosa elimu na nilikuwa na matumaini ya kusoma, watoto wangu nimeona hawezi kosa elimu kwa vile mimi ni mzazi. So nimeamua kuwajibika kwa kukumbatia mti, kuhamasisha jamii, hata mtoto yote ambaye ako nyumbani na kumbatia kwa sababu yake, ili elimu ifikie watu wote. Na elimu inatoa umaskini, elimu inatoa ujinga, na elimu inahamasisha watu, taifa kukua. Kwa hivyo sitakubali watoto wakinyanyasika nyumbani, ili hali serikali ipo, tunalipa ushuru, tunahesabuliwa mamilioni ambayo watu wanabeba, ufisadi tunatangaziwa tukinyamaza. So nahamasisha jamii tuinuke, tupiganie taifa hili. Kwa upande wa elimu, watoto wangu nimewalea kama single father na sitaki wateseke wakikaa nyumbani. Yeah.
Mtu anaweza taka kujua imekuchukua muda gani kujitayarisha for this activity na kwa nini umeamua kuifanya sasa na kwa nini umeamua kuifanyia hapa kando ya Kitale Museum instead ungekuwa umeifanyia labda kwako nyumbani ama sehemu ambayo wewe unatoka. Kwa nini hapa? Umechukua muda gani kujipanga katika hii situation?
Mimi ni mkazi wa Trans Nzoia County na kuna ufisadi wa hali ya juu katika kaunti hii. Hii ndio sababu nimefanyia katika kaunti ya Trans Nzoia. Na pia niko mahali hapa kwa sababu mimi ni mpiga kura katika eneo bunge la ambalo liko Trans Nzoia County. Yeah. So niko hapa naanzia nyumbani, mimi ni mzaliwa wa Trans Nzoia, na baada ya hapa nitakuwa naenda kaunti zingine kuhamasisha jamii. Yeah.
Bwana David, kuna baadhi ya watu wamekuwa wanadhihaki hizi activities ambazo mtu anakuja na hug mti. Watu wengine wanasema oh, mna copy Truphena, oh, ina bo nini nini, na labda ni situation ambayo imefanya watu wengine ambao walikuwa na mipango ya kukumbatia miti kwa sababu ya kufanya awareness, labda wameogopa. Wewe ni changamoto gani umekutana nazo maybe emotional wakati unajipanga ama wakati unafanya hii shughuli ya kukumbatia miti? Kuna watu ambao wamekudiscourage ama kuna vitu ambavyo umeambiwa na watu na ukaona vinakukatisha tamaa labda?
Yeah, jamii iko kinyume na mambo ambayo ni mazuri. Kuna wale ambao wameongea kinyume, nimetukanwa mahali hapa. Tumekuwa hapa na mheshimiwa mbunge wa Saboti, ameongea vile nitakana niondoke hapa, lakini siyuko hapa kisiasa. Niko hapa kutetea haki za mnyonge katika jamii. So nitakubali kudhihakiwa, nitakubali hali zote, ila tu ule Mkenya ambaye hana sauti nitasema kwa ajili yake. Yeah.
Tunajua viongozi ambao tunawapigia kura, tunawapigia kura na maendeleo ni haki yetu, sio kwamba wanatufanyia favor. Kwa haraka haraka tu, What are some of the expectations kutoka kwa your area MCA wherever you come from in terms of education? Unaweza kuambia MCA wako ni nini afanye ili aweze kufanya so that tuweze kupata elimu ambayo ni bora zaidi ama mazingira ya kusoma?
Kwanza MCA, governor, mbunge, hao watu wote waje pamoja. Wako na machifu, wako na wazee wa nyumba kumi, wako na village elders, wote waje pamoja. Kuna pesa katika serikali. Tunaambiwa county government haijaspend pesa zozote mwisho wa mwaka, zinarudishwa kwa treasury. Hizi pesa zigawiwe, hata watoto ambao wako nyumbani waweze kusoma, wa identify jamii ambazo hazijiwezi na waweze kuenda nyumba kwa nyumba. Mr. President, unaweza jua watu ambao wanahangaika Trans Nzoia, kule Kwale, kule Lamu, unaweza jua. So hii sababu ya kufungia macho najua ni kupuuza tu, lakini nikaapa kuhamasisha hata uongozi wa juu mjue wanafunzi ambao wanataka kusoma na hata msukume kama vile hayati Rais Mwai Kibaki alipojaribu kuleta elimu katika jamii. Yeah.
Ni sawa. Hapa tunaona kuna watu wengi sana wanakupa support, emotional support. Naona watu uko na pamoja na wao. Kabla nikuje kwa huyu brother, kuna watu wengi sana ambao wamejaa hapa. How do you feel wakati unaona umeanzisha initiative labda peke yako tu na baadaye kunatokea watu wengine ambao wanakuja kusupport? How do you feel as a person who is doing this initiative kwa nia moja tu ya kupeana awareness kwa jamii kuhusiana na masuala ya elimu?
Hili jambo nilipanga nikiwa peke yangu na nilishare na ndugu mmoja, ingalawa aliniambia nifikirie kwanza, na nilipofikia kiwango hiki kwanza, nilikuja tu na nikaanza, sikuwa na mpangilio wowote. Na pia nimeshukuru raia wenzangu, wakazi wa Trans Nzoia County, vijana wa bodaboda, hospitali pale, wahusika wamekuwa wengi, wamejitokeza na napata nguvu. Hata sasa nina nguvu, support yao imekuwa kubwa, wengi wamesimama na mimi, wachache wamenidhihaki, lakini nitaendelea. Nashukuru sana kwa mchango wenyu, naomba tuendelee pamoja, na hii itakuwa ni njia moja ya kupaza sauti kwa watu ambao wamekaa katika giza. Yeah.
So far so good tangu uanze hii challenge. Kwanza tukumbushe umesema ni unaenda how many hours?
Naenda masaa 120.
Okay.
Yeah.
Hizo ni siku 5.
Siku 5.
Okay. So far so good. Kuna any financial support umepata kutoka kwa Wakenya, kutoka kwa wanasiasa ama kutoka kwa any person mwenye ako willing kusupport ndoto yako labda?
Nimepata tu Wakenya wakatuma 20, 10 ambayo siwezi angalia sasa kwa simu kwa vile siwezi waachilia mtu. Lakini naomba Wakenya ambao watasimama na mimi pia waendelee na wasikufe moyo, kwa vile hii ni sauti kwa Wakenya wote, sio sauti kwa mtu mmoja. Yeah.
Well, mtu akitaka kukusupport, hebu tusomee namba yako kwa watu ambao watakuwa na watch hii channel yetu, wasomee namba yako na pia tusomee social media handles, that is kama uko on social platforms.
Yeah, namba yangu ni 0714 900 912.
Social media?
Social media mtanipata at David Wanyonyi on YouTube channel. Yeah.
Ni sawa bro, mimi nitakuwa na wewe all these 5 days. Leo ni siku ya kwanza tu, so tutakuja tena, tutaendelea kufuatilia hii story. Personally, I like this initiative. So wewe endelea kupambana bro, tutakuwa na wewe all through the night. Hebu kidogo tuongee na brother mwingine hapa, nimeona amekuwa ni mtu wa karibu sana. Nimeona akifuatana na wewe kabisa akikupa full support. So tupige story kidogo na huyu jamaa hapa. Mpiga picha wangu, tupe huyu brother hapa. Kidogo tu tufanye setup. Yes, huyu brother tumempata, wacha tumjue pia anaitwa nani na kwa nini amejitolea kushughulika na hizi harakati. Mambo vipi bro?
Salama sana.
Tunakuona unashughulika sana ku make sure kwamba everything is in order, everything is falling in place. Hebu kwanza tuambie ni nini hiki ambacho kimekuvutia sana na huyu ndugu kukumbatia mti?
Si kuvutiwa, mimi sijavutiwa. Nilipata habari hizi nikiwa mjini, Na nilipopata habari hizi nikiwa mjini, ikanilazimu nije. Unfortunately nilikumbana na kisa ambacho hakikunifurahisha. Nilikuta mtoto hapa akilia, msichana mdogo, msichana wake, na tayari yeye alikuwa ameshakumbatia mti, lakini nikakuta dhihaka ilikuwa mingi, watu wanasema shuka, hauna kazi ya kufanya. Lakini nilipohoji polepole nikakuta ilikuwa ni valid. Alinieleza story yake na ambayo ilinitouch kwamba alikuwa amekwenda kule shuleni na kawa amefukuzwa, alikuwa na shilingi 10,000 kama school fees. Na mimi mwenyewe ni mzazi, nimepeleka mtoto shule na sikujiweza. Nikiwa pale shuleni ndugu, nili witness mama mmoja akicollapse kwa sababu alikuwa amepeleka watoto mapacha wawili shuleni na alikuwa ameosha blanketi, alitoa tu blanketi kwa kitanda na akapeleka. So mwalimu akamwambia, mama, ungenunua tu blanketi mpya uweke ulete watoto. Hiyo kitu ilighadhabisha huyo mama sana na akafanya nini? Akaweza kuanguka pale, tukafanya kazi ya first aid. So nilielewa huyu ndugu kutoka chini ya moyo. Na mimi ni msamaria mwema tu, huwa napenda mahali watu hawataki ndio mi huenda. Mahali kuna dhihaka ndio mi huenda. Kila wakati kukiwa na shughuli kama hiyo mimi najitokeza pale. Si ati kwa sababu ya kulipwa ama kufanya nini, hapana. So nilikuja hapa hakukuwa na chochote. Nikaona kweli, nilipoongea na ndugu yangu akaniambia niko hapa na niko tayari kufa. So hilo jambo la kufa liniguza moyo sana. So nikampa moyo, nimechukua initiative. Nataka kushukuru supermarket ya Transmart. Nilikimbia pale Transmart, jua lilikuwa limekuwa kali, wakaweza kunipatia hii umbrella na nikafurahi, wakanipa na maji na glucose na hawakuniuliza maswali mingi. So big up Transmart. Wakati giza limeingia, nikafikiria kunaweza kuwa na baridi. Nikapigia the owner of Saiwa Resort. Saiwa Resort iko Trans Nzoia, na Saiwa Resort hajaniuliza swali. The owner of Saiwa Resort wamenipatia jiko, wamenipatia makaa, wamenipa maji. Kuna maji ya kutosha pale nje, wamenipa maji. So mimi nataka kusema Wakenya ni watu wazuri. When it comes kwa mambo ya support, Wakenya ni watu wazuri sana. So tuko hapa, huyu ndugu nampa support, tuko na yeye hapa. Alinieleza the way anataka na nikaweza kunakili chini. Akanieleza masaa ambazo atakuwa anaenda, sijui kama cameraman anaweza kuona. Tutazama hii ndio story tulikuwa tunapiga na yeye. Akasema atakuwa anatumia maji saa 1, atatumia maji saa 6 usiku, atatumia maji saa 12. Na yeye mwenyewe atakuwa anaenda masaa 120. Masaa 120 ilibidi nitafute mbinu. Hii ambulance mnayoiona hapa ni initiative ambayo niliifanya. Niliweza kujulisha the county government through in charge Dr. Lipesa, na akaweza kutuma timu. Hiyo timu wamekuja hapa, wameweza kumwangalia, wameangalia sugar levels zake. So tumechukua initiative. Kuna huyu ndugu pia anafanya kazi ya security, pia akaja tu akaingia hapo. Kuna ndugu mwingine pia tuko na yeye hapa. Yuko hapa. Tumeamua wacha tu support huyu ndugu. So tuko hapa pamoja na yeye kuhakikisha kwamba anamaliza 120. Na mimi nataka kusema hivi, kuna wazazi wako hapa nje, wacha tuungane na yeye. Pitia hapa kesho, kuja na neno la himizo. Mzazi mwenye unajua uko na mtoto na hajaenda shule, mmesikia kutoka kwake mwenyewe amesema kwamba una mtoto ako pale, hauna sauti, yeye ndio sauti yao. Amesimama kwa sababu ya wazazi wote ambao hawako able kupeleka watoto shuleni. Kwa hivyo sisi wacha tumsupport. Na principals, headmaster, principal, mtu akija na pesa kidogo, elewa uchumi ya Kenya ni mbaya, hatuko mahali pazuri. Chukua hiyo shilingi 10,000, ambia mzazi rudi, enda chakarika, leta. Mimi nataka kushukuru shule ambayo nilipeleka mtoto wangu Kaimosi. Principal, hata sikujui wewe Kaimosi, ulinikubali nikalipa shilingi 10,000. Mtoto wangu ukanikubali nikalipa shilingi 5,000 ya uniform, na uniform ni 15,000. Na kushukuru kwa hiyo ulifanya. Kwa hivyo Trans Nzoia tunaomba ya kwamba headmasters mkubali chochote wazazi watakuja nacho. Tunaomba watoto wetu wasome. So niko hapa. In fact yeye amenitangulia. Mimi nilikuwa niende nijifunge kwa kamba pale kwa county government, kwa nyororo, lakini juu ametangulia tunampa support. Asante.
Kwa all the digital spaces tunaitwa Alfajiri Digital Space, na tutakuwa kuanzia kesho tutakuwa tunakuja kustream hii situation live mpaka message ifike. In the meantime, hii interview ambayo tumeifanya leo tunaenda kuiupload in the next few minutes. So unaweza enda pale tu ukisearch Alfajiri Digital, utaona Alfajiri Digital Space, lakini ukisearch Alfajiri Digital pia unatupata.
All digital spaces, Facebook, Instagram, YouTube, kila mahali itakuwa fresh sana. Thank you so much.
Kwa hivyo tunaomba Wakenya pia, tunaomba Wakenya mahali huyu jamaa alikuja alihug impromptu. Mnatazama tuko kwenye giza, hatuna taa, hatuna chochote. Kwa hivyo tunaomba hata the county government itusaidie, ituletee mwangaza hapa. Hatuna security mahala hapa. Tunaomba county government pia ituletee security mahala hapa. Ndio sasa wakati watu wanapita hapa watu wasiibiwe, wasifanye nini, because now this one is a center of attraction in Trans Nzoia. Kwa hivyo tunaomba gavana wetu na the team, please, it has happened already and we are here. Please, can we get that support? Hakuna taa, ni giza.
Thank you so much bro. Tutakuwa pamoja in the remaining 4 days. Si tunakutakia tu kila laheri.
Asante.
Wacha Mungu aendelee kutujalia. Thank you so much.
Thank you very much.